Mpenzi mtazamaji wa media zetu, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Hapa unayemwona mbele yako anaitwa Big Nomo, ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava of course. Jamaa amewahi kufanya kazi zake na wasanii kadhaa kama Tundamani na goma lao lilikuwa kali, lakini cha ajabu ni kama ulipotea fulani hivi Big. Inakuwaje?
Ah, safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Why ulipotea?
Ah, hamna, ni ubize tu pia wa kazi kuandaa vitu vingine vizuri zaidi.
Okay, kwa hiyo ulikuwa unajiandaa kuja na kazi zingine ambazo zitakuwa nzuri zaidi ya zile ambazo tumezipata hapo.
Nyingi tu zipo.
Mara mwisho umeniambia collab na Tundamani na ukatoa kweli tukaiona, lakini tukaona ukimya. Sasa hivi tutegemee collab na nani ambayo ndo ulikuwa umekaa kimya muda wote ulikuwa unaandaa labda?
Ah, collab zipo lakini kwa sasa hivi nina jambo langu ambalo nitaliachia kesho ambalo nimemsifu Mheshimiwa mbunge Babu Tale.
Kuna jambo ambalo lipo kwa ajili ya kumsifia tu Babu Tale.
Kwa sababu ni meneja ambaye anasupport vijana wengi. Haswa si machipukizi. Kuna mifano ya vijana wengi tu ambao hata sasa hivi tunaona ambao ni kama mimi. Pia ni meneja mkubwa tu. Ametoa vijana kwa hiyo siwezi, lazima nimpe pia sifa yake.
Okay. Kwa hiyo kuna mambo gani humo ndani umeimba kumhusu Babu Tale hasa?
Haswa somo nilichoimba ni kumsifu pia na kwa sababu na sisi pia vijana na support sana. Mimi pia ni ndoto yangu pia siku aje kuwa meneja yangu.
Okay. Umeshirikiana na msanii yoyote au wako wako peke yako?
Hamna, sijashirikiana na msanii yote, ni mimi mwenyewe.
Msanii gani ambaye Babu Tale amemtoa ambaye yeye amekuwa akikuinspire zaidi?
Ni mkubwa au mdogo?
Wasanii ni wengi sana ambao wamepitia kwenye mkono wa Babu Tale.
Yaani msanii ambaye kwa sasa hivi ambao pia nilitokea kumrespect ni yule dogo anaitwa nani?
Nani wewe ambaye?
Founder.
Founder TZ. Okay. Kwa hiyo una mrespect pia Founder na unamkubali.
Sana dogo namkubali. Anapambana.
Okay. Kwa hiyo Founder na Babu Tale wana muda mfupi sana kwa sababu dogo tu kaja majuzi kafanya vizuri na Babu Tale akawa ametoa ile big time kwake, dogo akaja mjini na nini. Kipi ambacho wewe kwa upande wako umeona kabisa kwamba Babu Tale kakifanya kwa upande wa Founder ambacho kilikukosha zaidi?
Kwanza kilichonifurahisha pia maana dogo ndoto yake ilikuwa ni kusoma. Pia kampa nafasi hiyo kusoma nini na vitu vingine pia hadi sasa hivi dogo anajulikana. Dogo ni tofauti, ingawa mimi nimeanza kabla yake, lakini dogo ni tofauti na mimi.
Okay, kwa hiyo tuseme kwamba Founder pia ni shabiki na Big Nomo ni shabiki wa Founder.
Pia ni shabiki yake, pia namkubali.
Okay, una wish siku moja labda mfanye collaboration wewe na Founder?
Hiyo ni uamuzi tu wa mtu, muda wote anaweza katokea.
Na ushawahi kumcheck labda Founder kuzungumzia hizo mambo au management yake?
Hamna, sije kumcheki, lakini nikimcheki hawezi
Hawezi kuchomoa.
hawezi kuchomoa.
Okay. Katika kuongea kwako hapa nimesikia kuna time umesema kwamba una wish siku moja Babu Tale aje kuwa meneja wako. Na Babu Tale sasa hivi anasimamia kazi za msanii mkubwa ambaye wengi wanasema ndo msanii namba moja kwa Tanzania, Diamond Platnumz. Unahisi itakuwaje hadi na wewe ufike kwenye safari ya kusimamiwa na Babu Tale?
Hamna, Diamond sio msanii namba moja, mwenyewe pia ni namba moja kwa sababu kila mtu na jinsi na the way anavyopambana. Mi pia ni namba moja.
Wewe ni namba moja. Kwa kama ukiwa namba moja Diamond labda akina Harmonize akina Alikiba anaweza kuwa namba ngapi? Au wewe tu tupe kwanza hiyo orodha yako ya top 5 hapa Tanzania. Wasanii watano bora.
Yani mimi hapa yani wasanii watano, mimi hapa naweza nikawa namba moja, Diamond akawa labda wa pili, Alikiba naweza nikampa labda wa tatu, Harmonize nikampa wa nne kwa sababu sioni maajabu yake, naona wa kawaida tu.
Okay. Watano akawa nani? Watano akawa nani kati ya Marioo na Rayvanny?
Watano naweza nikamweka Marioo.
Namba moja yeye Big Nomo, namba mbili Diamond, namba tatu Alikiba, namba nne Harmonize. Lakini amesema haoni maajabu sana ya Harmonize, na namba tano Marioo. Okay, natamani kujua kama nilivyokuuliza, unadhani kipi ambacho kinaweza kumfanya Babu Tale aweke pia jicho kwako kama msanii ambaye umekuwa respect kile ambacho anakifanya kukusimamia kama manager?
Kwa sababu yani kunisupport yeye inawezekana kwa sababu mimi ni msanii ambaye pia sipoi. Kila siku nazidi kutoa kazi, pia nafanya kazi na watu wakubwa wengi sana. Kwa hiyo yeye kuni inspire mimi kunisimamia ni jambo tu la mwenyewe uamuzi wake, lakini kitu ambacho kinawezekana muda wote.
Yeah.
Okay. Big Nomo, ukuona kwamba labda kuja na wimbo ambao upo kwa ajili ya kumsifia Tale Tale inaweza ikasababisha watu wengine wakuone kama ni kama unajipendekeza?
Amna kujipendekeza wapi mtu kwenye sifa yake, unampa sifa yake kwa sababu anasupport vijana wengi wadogo. Kwa hiyo lazima kwenye sifa yake nimpe.
Okay.
Sio kwamba labda najipendekeza. Nimeimba kitu ambacho ni reality kipo.
Okay. Okay, kuna watu wanapenda sana kukuita hii big yani, unaona. Big big na wakikuona kule big. Oh, nadhani kuitwa big sometimes kwa upande wako ukuonaga kama inaweza ikaleta swala la fulani hivyo ukawa kama unajisikia vibaya hata wanaita big na kweli ni big.
Hapana, zamani ndio nilikuwa nalikataa hilo jina, lakini the way kila masiku anavyoenda jina nikawa nali appreciate kutokamana na the way nilivyo. Ndio maana nikaja nikafafanua nikasema ngoja tu nijikubali hilo hilo jina ambalo watu wanaoniita, nijiweke na Nomo kwamba ni big alafu Nomo.
Okay. Okay, hivi zamani ulivyoanza mitikasi ya mziki ulianza na jina gani?
Yaani hilo ndio jina niloanza nalo.
Big No.
Ndio hilo ambalo nimekuwa nalo hadi leo hii.
Kwa hiyo it means kwamba Big Nomo watu wameanza kukuita hivyo, watu wameanza kukuita Big hata kabla hujaingia kwenye mziki.
Yaani watu walianzaga kuniita Big Big, ndio kuna mwanangu Mo siku akasema ila mwanangu wewe una mambo fulani hivi. Wewe Nomo linakufaa.
Okay.
Kweli. Ndio mimi nikasema kweli jina limeenda mjini.
Sasa Big watu wakikuangalia kabisa wamekaa kibigi. Sasa hii Nomo, unadhani hii Nomo waga iko vipi? Au ndio ulitaka kubalance kwamba mimi ni big lakini fresh niko sawa?
Yaani ukiachana na hivyo, Nomo pia kimwili mimi sina unene wa kutisha sana kusema mtu mpaka aniogope.
Okay.
Pia kutokamana na kazi zangu pia nazo ninazozifanya ni tofauti na watu walivyozoea kwamba watu wanene washazoea hip hop.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo okay. Wimbo unatoka kesho.
Yeah.
Unaitwaje?
Wimbo unaitwa Aheshimiwe.
Aheshimiwe. Alafu Abarikiwe.
Abarikiwe, abarikiwe. Abarikiwe.
Wimbo unaitwa Abarikiwe. Ambapo abarikiwe nani?
Babu Tale, meneja Tale.
Lakini wasanii mbalimbali ambao hapa Bongo tunawajua wakubwa, kila mmoja na management. Why you choose to management ya Diamond Platnumz?
Yani management kwamba
Yaani wasanii wengi wana managers ambao wanafanya vizuri, tunaona wasanii mbalimbali wanatoboa kimataifa. Natamani kujua why wewe uliona tu kwamba Babu Tale ndo manager anastahili kuheshimiwa, kubarikiwa, kusifiwa.
Mameneja wengi kweli, kuna meneja wengi lakini ni tofauti na mameneja wengine. Kwa sababu mameneja wengi ni wapo wakubwa ambao wanafanya wasanii wajulikane, ila wengi hawajitoi kama yeye. Wengi wapo tu kwa sababu ya kumpambania mtu fulani, ila anajitoa pia hadi kwa sisi chipukizi.
Okay.
Hata mwenyewe nadhani mwenyewe unaona kwamba ni tofauti na mameneja wengine.
Okay. Natamani kujua jambo kutoka kwako. Sasa hivi Bigi, kwa upande wa muziki hapa Bongo, kwa upande wa wanawake, nani ambaye unamkubali sana ambaye ni namba moja? Kwa sababu kwa wanaume ushatuambia namba moja wewe hapo. Kwa wanawake sasa nani namba moja?
Mimi namkubali Sarafina.
Sarafina. Fina ndo namba moja kwa sasa Bongo.
Namkubali sana.
Zuchu.
Hapana, simu appreciate.
Kwa sababu gani?
Yaani simu appreciate, yani ni kitu ambacho naongea kutoka ukweli kwenye moyo wangu. Zuchu simu appreciate. Hata ngoma zake zenyewe sizielewi.
Oh. Huoni kama heshimiwe kiongozi Babu Tale anaweza akakumind kwamba unamkubalia afu unamkataa msanii wa record label yake?
Yaani kwamba hivi siku zote kila mtu na the way na kitu ambacho anachokipenda kutoka moyoni.
Okay.
Babu Tale namkubali ni kama meneja. Babu Tale namkubali kama meneja kwa sababu anasupport vijana wengi. Zuchu atabakia kuwa kama Zuchu. Zuchu na Babu Tale ni vitu viwili tofauti. Yeye ni meneja yake, lakini kwenye ukweli naongea ukweli.
Okay. Kwa sasa hivi msanii gani ambaye unapasua kichwa kufanya collab naye, ambaye unamuona kabisa kwamba huyu katika ndoto yangu nataka niwe naye jambo?
Sasa hivi msanii ambaye nataka nifanye collab naye ni yani ambaye yupo kwenye akili yangu. Ni Marioo.
Marioo. Why Marioo?
Kwa sababu tu muziki anaofanya sasa hivi na mimi ndo ambao ninaufanya sasa hivi.
Ndio generation yao. Okay. Unafanya mziki ambao unafanya Marioo. Mara nyingi tumeona kazi ambazo zimeita za Marioo amefanya kwa S2Kizzy, zingine amefanya kwa nani tena? Haba. Vipi unafikiria labda kufanya project na producers?
Na mimi kwenye maisha yangu waga siangaliagi ukubwa wa producer. Mimi waga naangaliaga producer yote anaweza kufanya ukajulikana.
Okay.
Kikubwa tu ni kutokamana na kitu the way unachokiimba, pia watu je watakipokeaje, ni hivyo.
Sawa sawa. Kesho ni video ni audio?
Kesho ni audio kwanza.
Okay. Na tutegemee video.
Video baada ya wiki. Wiki hapa ikiisha, video tunaiweka hewani.
Video baada ya wiki. Tayari imeshutiwa au bado?
Tayari mimi waga nina video na video karibia 10 ambazo za nyimbo ambazo sijai kutoa.
Okay. Okay. Basi Biggie, Nadhani labda mashabiki zako au Watanzania ambao wako tayari kukusupport watatamani kujua YouTube unatumia jina gani, lakini pia Instagram unatumia jina gani, labda hata Facebook, ili kuanzia leo hii wajiweke sawa kuhakikisha kwamba kesho wanaenda kusubscribe, leo wanaenda kusubscribe ili kesho wawe wa kwanza kupokea video zako. Naomba uambie.
YouTube natumia Big Nomo, Instagram natumia Big Nomo TZ, Facebook natumia Big Nomo. Kote huko link zangu zipo.
Okay.
Utaweza kunipata YouTube.
Okay. Neno moja kwa Bongo.
Neno langu tu moja, azidi kumsupport Big Nomo. Waendelee kunisupport sana kwa sababu mimi bila wao nisingefikia hapa leo hii.
Okay. Asante sana Big.
Asante.